Hali ya nchi yetu kwa ujumla wake ni shwari sana, na itaendelea kuwa shwari sana kwa sababu ya ushirikiano uliopo mzuri kati ya majeshi yenu na vikundi vya ulinzi shirikishi na wananchi kwa jumla. Naomba tupongezane kwa hilo. Lakini pamoja na ushwari huo, bado tuna matukio ambayo yanajitokeza. Ni lazima tuyashughulikie sisi kama Watanzania. Matukio ambayo sasa ni kero, ndugu zangu wana usalama na wananchi kwa jumla wa Urambo, ni haya mauaji yanayotokana na sababu mbalimbali. Mauaji ya kwanza maeneo kama ya Urambo ni mauaji yanayotokana na ushirikina. Niombe wana usalama sungusungu tusaidiane. Unapomuua mwenzako, unamuua baba yako, unamuua mama yako, unaua mtoto wako kwa sababu ya imani potofu, ni lazima na sisi tukushughulikie vibaya vibaya kwa mujibu wa sheria. Hawa vijana wanaofanya mauaji yanayotokana na imani ya kishirikina ni wachache. Unamkuta kijana mdogo miaka 25 ana ng'ombe zaidi ya 300. Kapata wapi? Hakurithi. Ye kazi yake ni kuzunguka, anaitwa. Ataenda Mpanda, ataenda Kasulu, ataenda wapi kuua. Wao ni watake wenye tabia ya kukata watu kwa ajili ya imani ya ushirikina waache. Na mimi wanasema kwa sababu unafanya mauaji mabaya mabaya, na sisi tutakushughulikia vibaya vibaya kwa mujibu wa sheria. Usilaumu serikali, kwa sababu umetaka wewe, unafikiri utajiri utatajirika tu kwa kuua wenzako. Hiyo lazima tupeleke hiyo habari, na wengine wako hapa wananisikia. Ukiona watu bunduki wamerudisha, wanaogopa kuzitumia, usifikiri ni wajinga, wanajua moto. Wanajua moto. Mwenzako alikuwa anatumia bunduki, anajua moto, ameacha. Wewe unatumia mapanga, nikwambie acha. Uwezo wako ni mdogo sana. Na ndio maana serikali iko kuhakikisha watu wote wanaishi kwa amani na utulivu. Hebu makofi hapo. Lakini Watanzania wenzangu, kitu kingine kinatusumbua ni haya makosa ya kubaka. Makosa ya kubaka. Makosa ya kubaka. Haya ni kwa mujibu wa sheria. Ukienda na binti mwenye miaka chini ya miaka 18, hata kama amekubali, adhabu yake ndugu zangu ni mbaya, kufungwa maisha au miaka 30. Tuache watoto wasome shule. Mila za zamani tuachane nazo, zitatupeleka pabaya. Kuna watu bado wanafikiri wizi wa mifugo bado unalipa. Wewe utaiba mpaka lini? Na kwa nini umuibie mwenzako mifugo yako amehangaika muda mrefu? Sungusungu, mtusaidie hii, mtusaidie hii, huu wizi wa mifugo ukome kabisa. Swala la ulinzi wa umma ni lazima. Na anayesema hataki kufanya ulinzi wa umma, sheria zipo. Kwa nawaambia Tabora pale manispaa, kama sheria hazipo zitungwe haraka. Huwezi kukaa tu unalaumu tu jeshi, jeshi. Wewe una mchango gani ndugu yangu? Wewe una mchango gani ndugu yangu? Polisi wenu hawatoshi, ni wachache. Na nisingependa, nisingefurahi ndugu zangu, vikundi vya ulinzi shirikishi wanasungusungu tukajikuta tena badala ya kulinda Watanzania tunakuwa kero kwa Watanzania. Narudia, tusiwe kero kwa Watanzania, na hasa wale Watanzania raia wema. Lakini kero kwa wahalifu, hiyo ruksa. Kero kwa wahalifu ni ruksa kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa? Sawa sawa ndugu zangu, wana sungusungu, sawa sawa. Lakini swala kubwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alishasema swala kubwa la anwani za makazi. Lingine sensa. Mheshimiwa Rais amezungumza sana kuhusu sensa. Hata kama una watoto wako nyumba ndogo nyingi, wake wengi, usiwafiche. Sawa sawa. Tuwatoe watoto wetu wahesabike, wahesabiwe.